Sababu ibada watukufu Islam zimegawika aina mbili, eh? Kuna ibadatul badania na ibadatul almalia. Kuna ibada za kiwiliwili na kuna ibada za kimali. Sasa katika ibada tukufu kwa upande wa ibadatul badania ni sala. Hii inaitwa ibadatul badania. Kivipi? Ibada ya kiwiliwili manake mwili utumike katika kufanya ile kazi. Unaposwali manake ni mwili unatumika, unainama, unainuka, unafanyaje, unasoma. Ni ibada ya kiwiliwili, nafahamika nafikiri. Lakini kuna zaka. Zaka ni ibada ya kimali, si ya kiwiliwili. Hautumiki mwili, ni mali unatoa inakwenda kuwasaidia. Hii inaitwa ibadatul malia. Tuko pamoja eh? Ibada zimekaa ina aina tatu, samahani, zimekaa aina tatu, nimekosea. Ziko ibada ya kiwiliwili kama tulivyosema hiyo sala, kuna ibada ya kimali kama hiyo zaka, na kuna ibada ambayo mushtarikum baina albadania walmalia. Kuna ibada imekusanya baina ya mali na kiwiliwili. Tunaeleweka? Kwa mfano kama hija. Hija ni ibada iliyokusanya kiwiliwili na mali. Huwezi kuhiji, lazima uwe na mali. Tupo eh? Lakini pia mali tu peke yake haitoshi. Ukifika kule lazima na mwili utumike. Unafanya raundi saba pale, Sheikh, lazima uwe na nguvu, si ndio? Mwili utumike, tawafu, saia, sijui kwenda wapi, kwenda wapi, kwenda wapi, kufanya kupiga jamarati, ni mwili pia. Kwa hiyo kuna kutekelezeka kwake ni vitu viwili, mali na kiwiliwili. Nafahamika vizuri? Haya. Kwa hiyo nini faida ya kujua ibada kwamba zimegawika aina hizi tatu? Nikupeni faida moja. Ukijua kwamba ibada zimegawika aina tatu, basi kuna sheria hii, wanasheria wanasema kwamba ibada yoyote iliyokuwa ya kiwiliwili la yakbalu niyaba, ibada ya kiwiliwili haikubali unaibu. Haikubali nini? Unaibu. Ibada ambayo ni ibada nia haikubali unaibu. Kivipi? Yani haikubali kumfanyia mtu. Nafahamika sijui? Haikubali kumfanyia mtu kwamba eti malipo apate yule ulomfanyia. Kwa mfano, hauwezi ukaja ukasali ukasema sala hii namswalia fulani, sawabu zangu za sala hii apate fulani. Haiwezekani, kwa sababu ni ibada ya kiwiliwili. Kila kiwiliwili kilitakiwa kitumike katika lile. Nafahamika uzuri eh? Tuko pamoja eh? Hakikubali unaibu. Kwa hiyo usije ukaja ukaambiwa au we mwenyewe ukafanya ibada ya kiwiliwili eti ibada hiyo watoa sadaka apate sawabu fulani aliye hai au amekufa. Haiwezi kuenda akanufaika na ibada ambayo ilikuwa ibada yenyewe ni ya kiwiliwili. Mfano wake ni sala, mengine utajaza mwenyewe kuijua ibada na ile ibada ambayo mwili unatumika. Jamani, nakusudia eh? Haya, kuna ibada ambayo ya kimali kama tulivyosema zaka. Ibada ya mali maulamaa wamekubaliana kwamba hii inakubali unaibu. Unaibu waweza kumfanyia mtu na malipo ya ibada hiyo akanufaika yule uliyemfanyia. Nafahamika uzuri? Kwa mfano zaka, unaweza mtu yuko hai au kafa, yuko hai au kafa, alishapigiwa mahesabu kwamba wewe unatakiwa zaka yako utoe milioni kadhaa kwa mfano, basi unao uwezo wa kumwambia bwana we, hizo milioni zako ulizotoka kutoa na kutolea mimi. Tunaelewana eh? Basi naam, na yeye jukumu linafanyaje? Linamuondoka. Tuko pamoja? Umekopa wewe pahala, tuko pamoja eh? Aweza kulipia mtu yoyote kwa sababu ile ni ibada ya nini? Ya kimali. Nafahamika uzuri? Tunashindwa kufafanua hivi vitu na huwa twadanganywa humu, tunachanganyiwa changanyiwa mambo tukawa hatujui wapi tuelekee, na sisi tukawa tumo tu. Yaani nakupa hichi kitu utaweza kufafanua mwenyewe, utaweza kujua kwamba ni ibada gani yamfaa mtu kumfanyia awe hai au amekufa, na ibada gani haimfai mtu aliye hai au aliyekufa kwa kumfanyia wewe. Kwa hiyo ibada iliyomfaa mtu ni ile ambayo inakwenda kwenye kutekeleza kwamba ibada ya kimali. Na ndiyo maana Ukakuta mtu akijenga msikiti, aweza akajenga msikiti akasema msikiti huu namjengea mtu wangu fulani, pengine yu hai au ashakufa, yupo eh? Na kweli faida na thawabu za msikiti huo atapata huyo aliyemtilia nia. Sijui kama nafahamika uzuri, kwa sababu ile ibada ni ya nini? Ni ya kimali. Anaweza mtu akachimba kisima akasema kisima hichi na kichimba kwa ajili ya mzee wangu fulani, basi naam, itakuwa ni sadakatun jaria ya mzee wake aliyomtilia nini nia, itamfika thawabu zile, ni kwa sababu ibadatun malia. Tuko pamoja? Ibada ya kiwiliwili haifiki. Tatu, kuna ibada ambayo mushtarikum baina almalia walbadania, ibada ambayo inashirikiana baina ya mali na kiwiliwili. Mfano wake tumesema hija. Ibada hii wamekubaliana maulamaa wote kwamba inamfaa mtu unaibu, lakini kuwe na sababu ya msingi kisheria. Ikiwa sababu ya msingi haipo, pia haimfai. Tunaelewana? Kwa mfano tumesema mfano ni hija. Yaani wewe una uwezo wa kwenda hija, ukasema ah, mie sendi bwana, siku hizi unajua biashara, siku hizi dukani pale dukani kwangu ndio siku za biashara, nikienda ina maana nitakosa, kwa hiyo mie sendi bwana, nenda kanihijie. Haikubaliki. Tunaelewana eh? Haikubaliki wakati hauna nini sababu ya kisheria. Hiyo sababu hiyo kwenye kisheria haipo. Ama ukiwa na sababu ya kisheria inafaa. Kwa mfano kwamba una uwezo wa kuhiji lakini ni mgonjwa, huwezi harakati za kuendea kule, basi unaweza kwenda kufanyaje? Mtu akenda akakuhijia, na hija ile inakuwa ni ya kwako, sawabu za hija zinakuwa ni za kwako, ikiwa kuna sababu kwamba pengine ni mgonjwa kwa mfano, au mtu alishafariki, watu wanakwenda na hijia kwa sababu ni sababu, yuko kashakufa, ina maana hawezi kwenda. Lakini wewe upo hai mzima, lakini tu siku hizi bwana pirika zangu maana yake zimenibana bana, basi kanihiji. Hakuna, haikubaliki. Tuko pamoja? Sasa ibada nyingine tafuta mwenyewe uziingize hapo, hii yakaa wapi, hii yakaa wapi, hii yakaa wapi, ili ujue ipi yamfaa marehemu, ipi haimfai. Maana huwa tuhangaika sisi huku duniani. Kwa mfano, samahanini mkikereka, si tunasomea na hitima eh? Hitima ni ibada gani katika hapa? Wewe waitia kundi gani hitima? Inakaa kwenye mali, inakaa kwenye ibadani, inakaa kwenye mushtarikum baina almali wa badani. Ni ibada ya kiwiliwili. Ukae uhangaike, ushike juzuu na macho yaumie, mara kwanza huoni uzuri, mara unchoka kukaa, halafu sababu zile wasema mwaulizwa, mmetasadakia maiti fulani, mko tayari kumsadakia? Mimi nikiulizwa rohoni mwangu na sisemi kwa sana, nasema sikubali, lakini nasema kisirisiri eh? Maana ukisema pale msibani watu wasema ili jamaa bonge la choyo she, na utafukuzwa sawa kwa msiba. Bora bora ondoka usije msibani kwetu. Kwa sababu najua hazimfiki, kwa sababu ni ibada ya kiwiliwili. Nafahamika vizuri. Sasa wewe kama wataka imfike maiti wenu, hebu chenjini. Sio mchukue pesa mkusanye watu wagawe juzuu alafu mwagawe 200 200, 500 500 kwa kulazimisha ili iwe ibada ya mali, si ndio? Wanagawiana juzuu alafu wanapona 200 200, au sio? Ibadilisheni, alafu ule ubaba basi, ile gharama mnayoifanya pale mungeichukua ile gharama mkaipeleka kwenye ibada ya mali, ingemfaa maiti. Sio kama nafahamika? Ile hitima mliokusanya watu mkawapikia na ubwabwa na kitu gani na biskuti, pengine mmechukua biskuti tena zinatafuta biskuti zile konki kabisa, si ndio? Sawa. Ile biskuti ukiwapa watu ile itakuwa ni sadaka ya kimali, ile itafika ile biskuti, lakini kwa sababu ile ni ibada gani ya kimali, sijui inafahamika. Itakuwa umechanganya vitu hivyo viwili, kutakuwa na ibada ya kimali ambayo ni ile biskuti au zile tende, tupo eh? Ile itafika mazale menuya kwamba hii ni sadaka towapa Waislamu kwa ajili ya marehemu fulani, itafika, lakini ni sadaka ya pale pale tu, mkishamung'unya basi hamna kitu tena. Lakini kile ulichokaa ukapinda magoti ukakaa ukaumia ukasoma sijui juzuu alafu ukapigwa kofi pa, Halafu kikaanza kugaiwa kwa marehemu. Shekhe, mtihani tena. Mimi nasubutu kusema hata ingekuwa zafika basi yule marehemu hapati. Hata ingekuwa zinafika marehemu naona hapati. Kivipi? Shekhe, wewe pengine haujui lugha ya Kiarabu, lakini kama unajua lugha ya Kiarabu ukimsikia yule shehe anavyohitimisha, marehemu hapati. Kwa sababu kwanza anapozigawa anaziga Allahumma sijui ausil mima karanahu, sijui zifikishe hichi tulichokisoma. Kwanza wanapewa manabii wote, sawa eh? Manabii wote na marasuli wote, bado wasalihina wote, wa masahaba wote, halafu mwishoni waliman khasasna bihi wajtama'na bihi anta a'lamu bismihi, ambaye mwisho anaona yule ambaye katukusanya hapa, ambaye we wajua jina lake. Wa mwisho zimebakia shekhe. Yaani we shekhe umpika ubwabwa pembe kilo moja, nini kipolo kimoja, umealika watu tele, umegawa kule, umegawa kule, huku wengine shekhe unakuta muandazi hana kitu, au sio? Nyewe wenyewe lakini mnashosema alhamdulillah, ingalau hatukuwazirika, ndio yatakuwa hayo. Lakini kwa vile zinavyogawiwa na watu waliokuja pale wamesoma, hata kama wampata hiyo kila harufu kumi kumi, shehe wagawiwa kwanza kwa manabii. Manabii wako sio 100,000 na tupo eh? Marasul, waja wa Allah wema, mashekhe wote waliotangulia, sijui wa walidina wa wauladana wa nani. Mwisho tena unasema wa man ijtama'na bihi, na yule ambaye katukusanya hapa, zimbakia ambaye anta a'lam bihi, we wamjua zaidi, bismihi, jina lake, wa furu'ihi, sijui wa hawashihi, wa nani wa nani wa nani, unamjua majina yake, unamjua sijui nini yake, hawashi yake, matawi yake wayajua. Wa mwisho anatajwa huyo. Mimi sifikiri labda tumpata sababu nyingi sana tunakuwa pale mpaka zigaiwe kote huko, alafu zibakie na yule aliyokusudiwa pale apata. Kwa hiyo ile ni ibadatun badania. Shekhe, tuwafanyieni marehemu wetu, tubadilikeni, ijapokuwa ni kazi, maana watu kuelewa ni shida. Kwa hiyo tunatakiwa tubadilike. Tukipata misiba yetu basi tukae na watu wetu tuwaambie, ingawa ni shida, maana watu washazoea vibaya. Basi waambieni watu, jamani, huyu maiti wetu badala ya kugharamika kufanya jambo fulani, basi bora tumfanyie kitu fulani. Ikiwa sisi tumekusudia tujue tukusanye watu tuwape biskuti, sawa. Sadaka ya biskuti hata ikimfaa ni chache, kwa sababu ni sadaka ya pale kwa pale tu. Basi twaonaje kama mfano tumeamua kununua biskuti mfano katuni 10, mfano watu wanunua zaidi ya hapo, na pengine kila katuni pengine ni 20,000, si ndio? Tumekusudia kununua katuni 10, 20 mara 10 si 200,000 eh? Shule nilikimbia mie, ndio. Sasa 200,000 ile badala ya kuwapa watu biskuti wakamung'unya wakashukuru pale wakiisha pale, na kuichukua ile 200,000 pengine ukaipeleka kwenye msikiti ambao unajengwa, au kwenye madrasa ambayo inajengwa, au kwenye kisima ambacho kinachimbuliwa kinajengwa, kwenye zile sadakatun jaria, ikapelekwa pale kwa ajili pakanunua matofali japo 5, 10, 20 kwa ajili ya marehemu, basi itakuwa na faida zaidi kuliko zile biskuti, kwa sababu ataendelea kupata ujira muda wote ambapo lile jengo linaendelea kutumika. Lakini hatuyaoni hayo, sisi tuwaona raha pale, basi Fatiha wakasoma watu hey. Tena wengine maskini wala hawajui kusoma wakakufuru tu pale, lakini kavaa kanzu kubwa naye kakaa mbele hapo juzua ataiachaje? Anaichukua basi naye afunua tu, funua hivi, utamkuta mtu ukimwangalia kashapata karatasi pegi za fika 6. We unakuta ukisoma pengine hujapata hata 2, yeye kashafunua 6, hajafungua hajasoma bwana we, sikunungunika nani kusikia. Si unakaa tu alafu unapigwa kofi pa, kazi kuisha basi.
Hakuna mtu wa kusikiliza kwa sababu sasa badala ya kufanya hivi tuwafanyie mambo. Wallahi wale maiti waliokushafika, hata kama wakipinga haya, wale waliokwenda kule, basi wallahi naamini mie wanaenjoy sana kama wengefanyiwa mambo hayo kuliko hayo ambayo watu wale wafanyia. Geuza sadaka yako, tendo lako ligeuze, badala ya kiwiliwili ligeuze liingie kwenye ibada ya kimali, itamsaidia maiti wako. Nunua misafu, peleka msikitini. Nunua juzuu, peleka kwenye wagawie watoto wasome. Lakini vitu kama hivyo kwa ajili ya ni ibada ya kimali, itamfika. Tupo jamani? Tukisema hivi watu wakasirika na wana ushahidi. Mimi nataka niutoe kabisa ushahidi wao. Kwa hiyo wakitoa watoe mwingine, na sijui kama wataupata, kwamba ukisema kwamba sijui zile sawabu zile hazifiki za hitima. Kwanza hitima ni nini? Maana kwanza tufahamiane, kuna watu huwa wanajaribu kugeuza. Tukisema hitima haifiki, wanasema wale wasema dua haifiki. Dua mbali, hitima mbali, ni vitu vitu tofauti, tusichanganye madawa. Dua inamfika, hitima si dua. Hitima ni kwamba twasoma Qur'ani ili tupate sawabu, halafu sawabu tulizozipata sadaka kwa nani? Kwa maiti. Maana huwa mwambiwa wanakataa, halafu watu husoma aya zinazungumzia nini? Dua. Wanasema haifai kusoma. Hatujasema kusoma dua haifai. Hitima, dua manake humpi mtu sawabu bwana. Wambembeleza Allah, rabbi ghfir lahu warhamhu, msamehe, hujampelekea mzigo eh? Ya Rabbi msamehe, ikiwa hivi mfanye hivi, ya Rabbi hivi na hivi. Ile ni dua wamuombea. Hitima, wafanya ibada, wapata sawabu kwa ibada yako, alafu shehe azifunga kwenye furushi akawapelekea. Na wengine wakuulizeni sasa, mmekubali kumtasadakia? Mwaitikia tumekubali. Kwanza hapo niweke sawa. Lakini katika kusema yafaa bwana, unaletewa hoja. Sasa leo wewe utaweza kuchanganua hoja ikitolewa kwamba hii ndio au sio. Utaambiwa kuna mama mmoja alimuuliza Mtume akamwambia, Rasulullah, mama yangu mimi aliyeka nadhiri ya kuhiji hakuhiji, nikamuhijie? Akaambiwa hujja, unaonaje ingekuwa mamako anade, si ungemlipia? Ningelipa. Basi kamhijie mamako, si unaona kenda kumana sababu kapata. Bado hii ni ibada gani? Ni ibada iliyokusanya mali na nini na kiwiliwili. Na tumeona kwamba ibada iliyokusanya maana kiwili yafaa kumfanyia mtu ikiwa iko sababu ya nini. Kwa hiyo maana hii bado haijawa dalili ya hitima, kwa sababu hitima ni ibadatun badania. Hii Mtume ni hadithi kweli kamwambia, lakini ni ibada ya kimali, nikamuhijie, kamuhijie. Na sisi tunasema kwamba kuhiji, ukimhijia mtu yakubalika, kwa sababu ni ibada iliyokusanya pande mbili, mali na kiwiliwili. Utaletewa hoja nyingine. Mtume salama alichinja siku ya Idul Hidya, alichinja kondoo mmoja. Alipochinja akasema, Mwenyezi Mungu unamchinja kwa ajili yangu na watu wangu. Alafu akachinja mwingine akasema, nawachinjia mafukara katika umati wangu. Si unaona katoa sadaka, manake kawachinjia, manake sadaka ile kwamba thawabu ya nyama yule wapate wale umati wake. Tunaelewana eh? Sawa, imesihi kweli. Ni ibada gani hiyo? Tunaelewana jamani? Ni ibada ya kimali. Ibada ya kuchinja ni ibada ya kimali, ukatafute mnyama ukamnunue uchinje. Kwa hiyo haya kweli kayafanya, lakini ni ibada ya kimali. Hakuna ushahidi wa ibada ya kiwiliwili kamfanyia mtu. Tunaelewana sijui? Kwa hiyo maushahidi haya unakuwa unaletewa. Kuna sahaba Mtume sallama alikufa, alipokufa akasema jamani, alikuwa nani anamdai huyu? Ana deni kweli. Akatokea sasa, mimi ya Rabbi ya Rasul namlipia mie, kwa maana natoa sadaka namlipia, na ikakubalika kulipa. Ni ibada ya kimali hiyo bado. Zitakuja hizo jawabu hizo. Ndio maana nasema natoa kabisa. Kwa hiyo wakitoa watoe nyingine, sio hizi. Na wakizitoa hizi hizi watatoa hizi hizi. Watapozitoa we utakuwa ushajua kwamba hii unaweza kusema kwamba yaingia wapi.
Kwa hiyo utajua kwamba hii itakuwa ni hoja kweli au inapelekwa pahala sipo, ndo zile tawili fasid. Na kila hoja utakayotolewa kwamba inafaa, basi unakuta hoja hiyo imekwenda kwenye ibada gani? Ya kimali. Haupewi ushahidi wa dalili inayoonyesha ushahidi wa ibada ya kiwiliwili mtume kafanya au masahaba mfanya, sawabu wakagawa kupeleka kwa watu wengine, haipo. Ila unakuta kwenye mali, kwa sababu mali tokea ulipokuwa hai, mali ni kitu ambacho kina uwezo wa kukigawa. Wewe ulikuwa na pesa, una uwezo ukamgaia mtu akanufaika toka uhai wako, jambo lawezekana kabisa. Ukampa mtu pesa yako, nenda hii nakugaia, akafaidika nayo, bana nakugaia kitu fulani akana. Lakini ibada ya kiwiliwili unampa nani? Mwambie huyo anayeamini, mwambie bwana, leo tukijaliwa usiswali isha, mimi nitakuswalia isha yako, nitaswali mbili ya kwangu alafu nitakuswalia na ya kwako. Hakubali hivyo. Sasa kwani usikubali na sadaka ya fatu? Inshallah tuishie hapa, tuulize sasa kama kuna maswali. Sheikh Saleh hujasahau?
Bado mimi kwenye hii ibada ya funga,
Ah, inshallah twende. Ehe.
kwa mfano mzazi wangu kashakuwa mtu mzima, hajiwezi tena hata kufunga, na hii ni ibada ya kidunia, na ibada ya kidunia nasema hailipii pesa kimali mpaka afanye mwenyewe.
Naam.
Je, mimi nikimfungia huyu mzazi wangu ile funga yangu inakubalika, ile nilipia kwa kile alichokiacha?
Sheikh Salum, umeuliza swali moja zuri sana, na swali hili wengi hatulijui na watashangaa. Funga ni ibada ya kiwiliwili, au sio? Funga imethibiti katika hali mbili. Funga imethibiti katika hali mbili, imethibiti kwenye kiwiliwili na pia imethibiti kwenye kimali. Kivipi? Allah amesema kutiba alaikumus siyamu, Mmefaradhishwa nini? Kufunga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakuna. Aya zikenda, alafu zikasema walladhina yutiqunahu. Sasa fidia tu ni mali, ni kiwiliwili.
Imani.
Tunaelewana vizuri eh? Kwamba wale ambao yutikuna, yani waliokuwa wagonjwa ambaye inawapa shida, tupo eh? Wao hawaingii, wamewekewa funga kwenye upande wa nini? Malia, watoe fidia wao. Tunaelewana? Yani yule ambaye yeye ana dharura ya kisheria, yeye hatakiwi kuingia kwenye funga ya badani, anaingia kwenye funga ya malia, manake atoa nini? Fidia. Kwa hiyo hii imethibiti funga kwamba funga imethibiti katika taratibu hizi mbili. Tunaelewana eh? Sasa sisi tumezoea akifa mtu twamfungia, twakosea, kwa sababu unaingia kwenye kumtekelezea nini? Kwenye kiwiliwili, wakati ibada ya kiwiliwili vipi? Haina unaibu. Ina maana yeye yule aliyekuwa kashindwa kufanya vile, kinachotakiwa wewe kisheria ufanyeje? Uingie kwenye ibada ya mali, manake umlipie fidia, si kumlipia funga. Tambua, si ziko hadithi Mtume kasema man mata wa alaihi siyamu sama anhu waliyu, ndiyo hadithi sahihi, lakini hadithi hii inazungumzia funga ya nadhiri. Funga ya nini? Ya nadhiri. Yani kama mtu aliyeka nadhiri ya kufunga akafa hakutekeleza nadhiri, nadhiri haina option. Tupo eh? Inabidi lazima ufanyeje? Umfungie, kwa sababu nadhiri atakayotekelezwa vile vile, haijathibiti upande mwingine. Lakini funga ya siamu ya Ramadhani imethibiti katika hali mbili, na kuna hadithi kabisa sahihi kabisa inazungumza kwamba zile hadithi zote zilizozungumzia kulipiwa mtu anye kudaiwa, basi zinazungumzia funga ya nadhiri, si funga ya siamu ya Ramadhani. Ramadhani mtu aliyekuwa hakufunga kwa sababu za msingi kafa, analipiwa upande wa nini? Fidia, si kulipiwa upande wa siamu. Nimesema hili geni hili. Akishakufa mtu twaitana twakaa Ashura, ehe, mzee anadaiwa funga mwezi mzima, Shekhe, tuko watoto watatu, utachukua 10 na we 10, mimi sichukui hata moja. Anachotakiwa kufanyeje? Ni kulipiwa fidia. Tupo Sheikh Salo? Swali lako zuri, kwa sababu limeleta mshangao kubwa, kwa sababu watu hawajalisikia hili. Wanavyojua asilimia kubwa ni kufungiana tu, ndio tulivyozoea hivyo. Lakini kwa mujibu wa hadithi zile zinazozungumzia mtu akifa ana deni alipiwe funga, ni funga za nadhiri, si funga ya Ramadhani. Funga ya Ramadhani hadithi sasa imekuja kwamba analipiwa nini? Fidia, si kulipiwa funga. Na kutokana na kipenge nini ufafanuzi ufafanua, utaona kwamba kweli wapi inaingia, kwamba wewe ukaingia kwenye kutekeleza ibada ya kiwiliwili, wamtekelezea mtu vipi? Umtekelezee kwenye malia ndio inamfaa. Kwa hiyo kanunue pembe shekhe, kama unakula pembe, maana min awsati ma tutimuna ahlikum, iwe ni kile chakula bora katika mnachowalisha watu wengi. Kwa hiyo unakula basmati, inabidi ulishe basmati, usitafuta pembe. Sawa eh? Uwape watu kila siku kibaba kimoja. Wallahu aalam. Tumefahamiana nafikiri. Naam, kuna jengine? Naam shekhe.
Mahali hii nadhiri, kwani kuna hikima gani hata ikawa ibada ya kimwili itakuwa tu ni ile vile vile?
Nadhiri hikma yako ni kwamba haikuthibiti nadhiri kubadilishwa. Hakuna ithbati ya nadhiri kwamba we labda umeweka nadhiri ufanye kitu fulani halafu chaweza geuzwa kifanyike kitu chingine. Yaani nadhiri ni kitu ambacho mtu anakuwa kajilazimishia. Wanasema ilzamu shay'i. Unapoweka nadhiri maanake umejilazimisha kitu. Kwa hiyo ni kile kile ulicholazimisha, hakuna mabadiliko. Ukiweka nadhiri mimi nifunge, lazima nifunga, hakuna fidia. Pamoja na kwamba funga yenyewe kama funga ina fidia, si ndio? Lakini funga ya nadhiri haikuja na nini? Fidia. Kwamba labda imekuja kwamba mtu akiweka nadhiri ya funga basi kuna fidia, hakuna fidia. Ni funga ile ile funga. Wala hawezi akasema mtu kwamba sasa mimi niliweka nadhiri ya kufunga, lakini sasa kufunga kidogo shida shida, sasa hivi jua kali, acha nitoe nini? Kibaba tu cha mchele, manake afanye itamu. Hapana, ni lazima afunge. Kwa hiyo inapokuwa hakuwahi kufunga, waliokuja lazima afanyeje? Wamlipie vile vile. Lakini jamani, nadhiri si jambo zuri eh?